Basi baadaye tu nikasikia ile sauti, nikajua okay, now it's not even ni kwamba nina feel, ni kwamba it's real.
Ndio. Sawa sawa.
Nikamuuliza Mungu, okay, Mungu, je, hili swali lina maana gani?
Mhm.
Akanambia, well, kuna vitu vingi sana nimekupatia, vitu vingi nimedeposit kwako wewe.
Ndio. Yes.
Je, wewe umenifanyia nini?
Hapo sasa. Ehe.
Nikamwambia lakini natoa zaka, natoa sadaka, naenda kuona watoto yatima, ya niko yani ni kwamba ninafanya vitu vingi kwenye jamii, lakini akaniambia hiyo haitoshi, kuna vitu nimewekeza ndani yako na najua kwamba ukinyanyuka na hivyo vitu ukavifanya, muziki wa injili utakwenda juu.
Eh. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ehe. Wow. Wow.
Nikamwambia okay, kwa hiyo Mungu unataka nikufanyie nini?
Mm.
Unajua mimi yani chochote kile nitaweza kufanya kwa ajili ya chochote, yani kwa ajili ya wewe.
Ndio.
Okay.
Akanambia, nikasikia East Africa
Mm.
Gospel Music Awards and
Mhm.
Oh yeah.
Festival.
Ehe.
Kamwambia okay, kwa hiyo sasa hiyo imefanya nini?
Eh.
Mm.
Hapo sasa.
Mnasemezana.
Ehe, imefanya nini?
Ehe.
Akanambia okay, nataka ukae chini, write a proposal kuhusu nataka ufanye East Africa Gospel Music Award
Mm.
Mm.
and Festival.
Sawa sawa. Mhm.
Nikasema wow.
Mm.
Nikasema unajua nini Mungu, hapana. Nikafunga kompyuta nikaenda kulala.
Mhm.
Kesho yake nimerudi usiku ule ule, kwa sababu kuanzia saa 7 mpaka saa 9 saa 10 mimi niko macho.
Ndio.
Hicho hicho kitu tena kikaja.
Eh.
Nikasema okay.
Mm.
Nikasema sasa hapa hii kitu ni serious.
Oh yes.
Nikamwambia Mungu, naanzaanzaje? Cha kwanza sipendi kudili na wanamuziki yaani muziki wa aina yoyote, kwa sababu hata kama nikifanya matamasha
Eh. Ndio.
Mm.
nikiwaita wale wanamuziki wa kule duniani, ni kwamba nitamtafuta mtu ambaye ni agent anisaidie kuwa mobilize, kuwaleta.
Eh. Mhm. Mm.
Yani mimi sitaki kudili na muziki wa aina yoyote au wasanii, sababu najua mzigo na najua usumbufu ulio.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Nikamwambia Mungu, mimi nawezaje?
Eh.
Mbona ni kitu ambacho sikiwezi. Nikamwambia sijakwambia wewe ndio ufanye. Mimi nimekuambia wewe amka, andika.
Ndio. Sawa sawa.
Na kweli nikanyanyuka siku hiyo nikaandika vitu vyangu, kesho yake nikaandika, baadaye nikaiangalia asubuhi yake.
Mm.
Mbona hata havieleweki. Kesho yake tena nikarudi nikaandika.
Ehe.
Okay.
Baada ya kuviandika nikamuita kijana mmoja, nikamwambia sasa
Ndio. Mm.
hii nani, naomba nitengenezee proposal nzuri, presentation.
Mm.
Mm.
Ndio.
Kampatia kijana kweli, na akaenda akatengeneza, akaja nikamwambia hapana, haijakamilika.
Mm. Okay.
Nikamuita dada mwingine, hebu njoo tengeneza, naye akatengeneza.
Mm. Mm.
Mwingine akasema bado haijawa sawa sawa, nikaita tena mwingine. Kwa hiyo ina maana mpaka proposal inaisha, ina maana watu watano wamepitia same proposal.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilipomaliza hapo nikamwambia Mungu, sasa nimemaliza, nafanya nini?
Ehe.
Akaniambia katoe sadaka.
Ndio.
Mm.
Ukishamaliza kutoa sadaka na sacrifice, afu nitakwambia nini cha kufanya.
Mm. Safi kabisa.
Kwa hiyo nikaenda nikatoa kweli sadaka, nikatoa sacrifice, nikakaa nikamwambia haya Mungu, nimemaliza kazi yangu.
Oh yes. Mm-hmm. Mm. Ndio, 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 ndio.
Akaniambia okay.
Mm.
Ndio hapo sasa siku hiyo nimekaa ananiambia nao utaanza na kitu kinaitwa Artist Connect.
Okay.
Okay. Ehe.
Ehe.
Nikamwambia okay, Artist Connect.
Mm.
Mm.
Nafanyaje kwenye Artist Connect?